Unamwangalia mke wako vile alivyo na mwili mpaka ukisema nimpige kofi huyu, unasema huyu akivianza nitakimbilia wapi? Haleluya! Ama wazee mnaogopa hiyo, ndio maana mtaki kuwanunulia kuku. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Ni ushauri tu wangu ya kwamba wake zetu tuwapende na tuwalishe vizuri, wale vizuri. Haleluya! Nikimalizia kanisa ni kwamba dunia inaenda ikibadilika na mambo yanaenda yakiwa mengi. Hii mitandao tunayotumia inahitaji neema. Mimi nimekuwa kwa mtandao kwa muda sasa, lakini mtandaoni kuna ushetani mwingi sana. Ndiposa si kila kitu cha kwako utakituma mtandaoni, utapost, si sawa? Angalieni sana ni vitu gani mnatuma kwa mtandao, kwa sababu mtandao hausahau. Ukishaiweka pale haisahau, si ni sawa? Hata wewe ukaifuta huku kule iko, si ni sawa? Kwa hivyo tuangalie sana, na mara nyingi ushetani ulio ndani ya mtandao, wakati unatuma picha za watoto wako, familia yako, nini, mara nyingi kama hauna nguvu za roho inaweza kukuletea shida. Kuna watu wamekosa wapendwa wao kulingana na kuwaweka katika mitandao, si ni sawa? Si kila kitu unaweka kwa mtandao. Enyi wasichana mlio hapa, pengine unaweza kuwa umepata mpenzi anakuita darling, sweetheart, nakupenda, utamtuma pale mtandaoni. Sasa mtandao hausahau. Sasa pengine alikuwa anakuchezea tu na wewe ushatuma pale. Kuna mtu yuko serious mahali anataka kukuoa, akikuona umeshikwa mabega kwa mtandao, atakuja akwambia wewe kumbe ni wasiwasi, wewe ukwisha, nimekuona mtandaoni umeshikwa kiuno, wewe uko Pirates. Sasa itakuwaje hii? Maana mtandao hausahau. Kama haujaolewa, tafadhali usitume picha zako mtandaoni na mtu ambaye mko naye katika uchumba. Mambo hubadilika, vindu vichanjaga. Ama nimesema vibaya? Vindu vichanjaga ni sawa hiyo, eh? Mambo hubadilika, huenda isitimie hiyo. Sasa mara nyingi ukituma huyu amekushika kiuno, huyu mnaoga naye baharini, huyu mko kwenye gari. Sasa mtu anapiga hesabu, na mimi ni wangapi? Mimi ni namba ngapi hapa? Kwa sababu mtandao umejaa wewe tu. Sasa angalieni mambo mnayotuma kule, inaharibu CV, si ni sawa? Vijana pia namna hiyo hiyo, ukiwa womanizer, kila msichana umepiga naye picha iko huko, mtandao hausahau. Mtandao ukitaka ukukumbushe unakukumbusha tu, lakini pengine hayo mambo ulipita na hiyo mambo iliisha, lakini mtandao bado unakukumbusha wewe ulifanya hii na hii, si ni sawa? Wakati wetu miaka ya nyuma hapo mtandao hata ni 2000 tu hapa ndio imeanza kukua sana, lakini wakati wa nyuma ulikuwa unaweza fanya kitu na ikapita na imesahauliwa kwa sababu kulikuwa hakuna record za mitandao, si ni sawa? Lakini sasa hivi watu tunaoishi sasa hivi, kuwa makini sana na mambo yako unayofanya, si ni sawa? Hata inaweza kuwa unapitia mahali unafanya kitu, unateta na mtu, mtu akakuchukua tu video akatuma. Sasa angalieni huyu mchungaji vile anapiga kelele, angalieni huyu mama vile alivyo, si ni sawa? Kuna mtu anaweza kuchukua picha, mnatembea tu na mtu hivi, akatuma kwa mtandao, akaandika huyu mama mume wake ni huyu na msio mume wake. Haleluya, ikakuletea shida. Tuangalie ni nini kinaingia ndani ya mitandao, si ni sawa? Sio vizuri kuposti familia yako yote kwa mtandao. Kila kitu chako wewe ni mtandao. Tutumie mtandao vizuri kwa kuhubiri Injili, hayo mengine tuwaachie wao wenyewe. Haleluya, pigia Yesu makofi. Ni hatari kwa vijana, ni hatari kwa vijana, ninawaambia, ikiwa utakuwa unatuma picha zako na watu unaowapenda, ina discourage vijana wa kike na wa kiume. Angalieni sana mnachotuma kwa mtandao. Haleluya, isije ikawaletea shida. Pigia Yesu makofi. Namaliza na jambo hili la hekima tu.
Ya kwamba ukiona unahangaika sana kwa sehemu fulani ya maisha, huwa inamaanisha katika hiyo sehemu huna hekima yake, si ni sawa? Kwa mfano, kazini kwako, ukifika kazini wewe na wengine hamuelewani, kazi ni kugombana saa yote, inamaanisha huna hekima ya kukaa na wafanyikazi wenzako. Sasa jiangalie, useme mimi mbona sielewani na kila mtu, alafu uje ubadilishe mienendo yako, si ni sawa? Mara nyingine unakuta huko katika ndoa na hiyo ndoa ina changamoto kila saa, wewe na mke wako, wewe na mume wako mnakwazana. Kama wewe ni mwanamme, angalia hekima ambayo utaishi nayo na wewe mwanamke, na kama wewe ni mwanamke, angalia hekima ambayo utaishi nayo na wewe mwanaume, kwa sababu huenda katika mambo ya ndoa huna hekima. Mnanielewa? Kuna mambo mengine tunahangaika kwa sababu hatuna hekima ya hiyo sehemu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko katika ndoa lakini huna hekima ya kuishi na mume. Hujui kwamba mume akija nimwandalie chai, nimwandalie maji yaoge, alafu niongee naye kwa upole. Wewe huna hiyo. Wewe ukija ni wewe teka maji bwana, mimi nimechoka bwana, mimi nimechoka. Sasa utasema kwamba mimi jamani nahangaika. Ndiyo maana watu wengi wanaenda kwa waombezi kwa mambo ambayo haifai kwenda kwa muombezi. Ni wewe kubadilika tu, si ni sawa? Ndoa ni kitu kizuri, lakini kama una hekima ya ndoa itakutatiza. Hiyo sehemu ya maisha ya ndoa itakutatiza. Ndio maana unaenda kwa muombezi, unakuja kwa mchungaji, mume wangu ananisumbua. Ikiwa ni hivyo, ukiona unahangaika sana mambo ya ndoa, angalia, je, nina hekima ya ndoa? Mwenzangu namjibu vipi? Kama sisi wanaume, kuna wengine hatuna hekima, tunaongea na wake zetu kiholela, yaani tunawajibu vile tunataka. Hiyo ni kukosa hekima ya maisha ya ndoa. Kuna sehemu za maisha tunajihangaisha sisi wenyewe kwa kutokuwa na hekima ya hiyo sehemu. Haleluya! Kama unataka kuishi na mke vizuri, muheshimu huyo mke. Kwa mfano, mimi na mama pasta tumezoeshana, tukiamka asubuhi, umeamkaje, umeamkaje, tunaanza siku vizuri. Aya, nikitoka hapa jioni nikirudi, mmeshindaje mamake, mmeshindaje, matani kidogo naingia ndani, kwa sababu ninataka kujua jinsi ya kuishi na mke wangu vizuri. Lakini kama utakuwa gloomy, wewe ukifika ni wewe mama umefanya hii, wewe umefanya hii, nimesikia umekuwa huku. Sasa huna hekima ya sehemu ya ndoa, si ni sawa? Na ndoa itakusumbua kweli, utahangaika, maana huna hekima ya hiyo sehemu. Haleluya! Hata kama ni kazini, utahangaishwa na wenzako kwa sababu hauna hekima ya hiyo sehemu, si ni sawa? Sasa wewe tafuta hekima tu, usije ukaenda kulipa manabii pesa. Badilika wewe kwa kuongea kwako na matendo yako. Unaweza kukuta mtu katika familia yao anakosana na kila mtu, haelewani na watu katika familia, hana hekima ya kuishi na watu wa familia. Sasa niangalie maisha yake, abadilishe, achukue new step. Ndiposa naja na jambo moja, huwa tunahangaika kwa wachungaji, tunahangaika kwa waombezi, kwa sababu hatujui hekima ya sehemu ya maisha tunayoishi. Karabu hapa anafanya kazi na watu wenzake kule kazini. Sasa kila siku wanakosana. Karabu atakaa chini aseme, hapana, huyu jamaa ananikwaza, lakini wacha sasa niishi naye hivi. Unageuza njia, si sawa? Sasa umejua hekima ya kuishi na mtu kazini, si sawa? Ukiwa na mke ndani ya nyumba, ikiwa ni wakamau kelele, we baba fulani, we. Kuna juzi nilikuwa naangalia story moja, kuna mama ambaye yeye akipewa pesa na mume wake ya matumizi anaenda supermarket kwa vitu rahisi rahisi, alafu anafanya shopping, sabuni ya panga, mafuta ya kupikia, alafu anakuja anaweka ile supermarket chini ya kitanda. Siku zikienda, bwana yeye akimuomba bwana pesa kama 200 300, Kumbe ana supermarket yake chini ya kitanda, anachukua mafuta anamimina, yani anamuuzia mume wake anamuuzia mume wake vitu na ndani ya nyumba. Sabuni ya panga imeisha, hiyo ni 100, anaenda anakata, yani supermarket iko hapo chini ya kitanda. Sasa wewe niambie, hiyo ni maisha gani? Yaani unauzia mume wako vitu, eh? Hapo chini ya kitanda kumejaa vitu. Jamani, tuangalie, umekosa hekima ya kui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo utakosana na mwenzako sana. Jamani, nazungumza mambo haya ili tunyooshe mambo yetu. Kuna watu wengine tunafikiria tumerogwa, kumbe ni hekima tumekosa ya maisha. Unaweza kuwa unateta na watoto wako, kila mtoto akija, wewe mbona unafanya hivi, wewe mbona. Watoto wakishakuwa watu wazima kama kina Sara hapa, tunaongea nao pole pole. Wewe mama usiwe wa kelele. Wewe Sara, mbona wewe? Huyu Samson mwanangu niaongea naye kwa heshima, hata yeye mwenyewe anajua. Nikitaka kumchapa namchapa, lakini kama baba siwezi kuwa saa yote Samson, we mjinga, njoo hapa, hata mbele za watu. Nimekosa hekima ya kuishi na mwanangu, atanidharau huyu. Si sawa? Atanidharau. Hiyo ndio inatuhangaisha sisi siku za leo. Kuna vitu hatuna hekima ya kuishi navyo, na kama unanielewa leo, hata kama una mtoto miaka 10 na unajua huyu si wa kuchapwa tena, ongea naye polepole, mwambie mwanangu, kaa hapa, hizi mbio unaenda hizi, kitumbo kitafura, kaa hapa, atakuelewa. Lakini sio ona kila saa kelele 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 kelele, mpaka mtoto amekuwa kama anawazimu kwa sababu ya kelele zako. Mambo mengine mwachie Yesu, mwachie Yesu atawa. Kwa hivyo kuna vitu tunahangaika. Kwanza katika ndoa, wamama wanahangaika sana. Mchungaji, nimekuja hata kama ni sadaka ya uchungu natoa leo, natoa, natoa, kumbe hana hekima. Mambo ya kubadilika tu kwamba ujue saa mume wako anakula saa ngapi, anaoga saa ngapi, anakuja saa ngapi, hiyo tu ndio naenda kuja kunipa 1000 nitakula mimi. Mwambie haleluya, haleluya, lakini hakuna kitu hapa, si sawa? Kama una hekima, haleluya, utabadilika. Huwezi shindana na mwanaume na ukataka amani, haiendi, haijawahi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu tunahangaika kwa sababu ya kukosa hekima ya hiyo sehemu. Mimi nikiwapa historia, kuna habari zile za Injili nilikuwa nahubiri kule kwetu nyumbani. Familia yetu yote ikaniita Mackenzie kwa sababu nilikuwa nakataza watu urembo, nakataza watu nini, nakataza watu vitu. Lakini nikaja nikaketi nikasema hii Injili si ya hekima. Mungu halazimishi mtu, si ni sawa? Nikaanza kurudi nyuma, maana walikuwa wote wananichukia. Sasa familia sasa mpaka wanasema huyo Mackenzie chunganeni naye huyo, kwa sababu wanajua Mackenzie ndio alikuwa anahubiri hiyo Injili. Sasa nikaja nikaona hii italeta shida na nikajiona sina hekima. Hauwezi kulazimisha mtu kufanya kitu, si ndio? Mimi siwezi kumbadilisha huyu Karamu, siwezi kabisa. Hata nikasema leo Karamu, kesho ukija njoo namna hii hapa kanisani, ataondoka. Sina uwezo wa kubadilisha mtu, ila Mungu ndiye anabadilisha. Lakini pale nyuma tulikuwa tunalazimisha, wewe kama una hii ufanya hivi usije kanisani, leo usifanye hivi. Kumbe tulikuwa hatuna nini? Hekima. Hekima ni umuombee mtu Mungu atende juu yake. Ni sawa? Hiyo ndiyo hekima. Sasa maisha tunayoishi kwa ndoa, kwa jamii, kwa kazi, hatuna hekima ya maisha hayo. Unakuta mwanaume bado ana akili ya kwamba mwanamke ni wa kupigwa na wa kusomewa na wa kunyimwa pesa. Huna hekima ya ndoa. Mke wangu yule hata tukikosana nakuta 5,000. Anakuta 5,000 nimemwekea mahali. Tumekosana lakini 5,000 yuko na maana. Nasema hivyo kwa nini? Kukosana kwetu haihusu mambo ya chakula. Mambo ya chakula lazima tule. Ni sawa? Kwa hivyo hata kama tumekwazana, lakini nitamwekea pesa ya chakula. Sitagoma kwamba wewe umenikwaza, sitoi pesa. Unaona tunakosa hekima namna hiyo. Sasa kama hutoi pesa mtakula nini? Si shida inazidi kwenda tu. Kwa hivyo katika maisha ukiona unahangaikia sehemu moja, hauelewani na majirani, jiulize swali, hawa majirani mbona tunakosana kila siku? Ni nini imekosekana? Jiangalie wewe kama umekosa hekima ya kuishi nao. Kwa mfano, nimeokoka, jirani yangu anakunywa pombe, Jirani yangu anaweka kila kitu marengo nini, sio kazi yangu, si ni sawa? Mimi nilimwangalia tu, jirani, umeamkaje? Uko salama eh? Asante bwana, mbarikiwe sana, Yesu anawapenda. Lakini kama nahubiri Injili nahubiri, si ni sawa? Lakini sio ati pale kwa ploti nitakuwa naangalia we mama, fungua mlango, mbona umesonga? Mbona umesonga we mama? Eh? We mama, hapana hapana, hapa bana tumeokoka bana. Hatutaki mtu amesonga. Yaani unakuta sasa wewe ni askari ambaye sijui ni vipi na ni wokovu tu. Haleluya, tusiishi yani tumekosa hekima. Ndiyo maana ninawaambia katika sehemu zozote, iwe ni kazini, iwe ni kwa ndoa, iwe ni majirani, kama hajaokoka na ni jirani, abaki kuwa jirani yako. Kama mnasalimiana habari nzuri tosha. Kama ni watoto wako wamefika age ambayo ni age ya kutomchapa tena, ongea naye polepole, wacha kuonyesha ukali kwamba nitakupiga wewe. Kuna wengine wanasema hapa kwa nyumba yangu hautaishi, wewe unaenda wewe. Unaona sasa matamshi kama haya, ikiwa utafanya hivi toka kwangu, je, akitoka huko nje si ndio atakutana na umbwa mwitu kabisa? Kwa hiyo tuwe na hekima, si ni sawa? Tuishi na hekima. Mimi nimekupa jambo moja tu, ukijiona unahangaikia sehemu fulani hasa hapa kwa ndoa watu wanahangaika sana. Mume wangu mimi, yule mume ananisumbua mimi, namsaidia mume wangu. Una hekima, jaribu kuangalia, mimi ndio sina hekima ama ni yeye? Inaweza kuwa ni yeye ama ni wewe, and then you change, unaanza kuwa na hekima. Na wacha nikwambie, kama mume wako ni wa makelele na kukudharau, akija akiwa na kuongelesha kwa hayo madharau, wewe unajifanya hamnazo, hakika huwezi kupigia mtu kelele, mtu ambaye amenyamaza, si atanyamaza na yeye. Kwa hivyo ubadilike tu. Kama ni kazini, mtu anakupangia kazi vibaya, anakutega, we mwambie Yesu, nimemuona huyu, Baba nisaidie, lakini usianze vita na yeye, utakuwazana na wengi. Alafu nikimalizia hii, nataka nikwambie tu wazi, wale watu ambao wanatenda mabaya na kutendea wenzao mabaya, ikitokea mahali kuna uamuzi unataka kufanyika, huwa wanapata watu wengi wa kuwaunga mkono. Hii usisahau. Wewe mkweli utapata wengi, si amekukosea na sasa watu wanakuja, kuna nini, kuna nini, utajipata wewe umebaki peke yako na wewe ndio mkweli. Ndio ujue shetani ni hatari. Unaweza kuwa kuna jambo unalikataza na kukatokea wengi wakasema hilo jambo liko sawa. Haya, sasa umebaki peke yako kwenye giza. Haleluya! Kwa hiyo kuwa na hekima ya kuishi na maisha tunayoishi leo. Ishi na watoto wako waliokuwa vizuri, ishi na familia. Mimi nilikuwa naitwa Makenzi, familia ikanikataa, huyo ni Makenzi ni nani? Lakini nashukuru Mungu nilipobadilisha nia yangu na akili yangu na nikaanza kuishi nao vizuri bila kulazimisha mtu kitu. Sasa hivi wananipenda, si ni sawa? Kwa sababu niligundua ni wapi nilikuwa nakosea na nikarudi kukaa kwa njia nzuri. Haleluya! Hauwezi lazimisha mwanadamu, hawezi badilisha mwanadamu mwingine, never. Haleluya! Hauwezi badilisha mtu. Yule anayebadilisha watu ni Yesu Kristo peke yake. Alafu iliyobaki kwetu ni kuhubiri hapa, si sawa? Ukitusikia tunahubiri ujumbe fulani, wewe chukua. Kama unataka kubadilika, badilika, lakini sisi tunahubiri, tunamalizia wapi? Kwa sababu hatuwezi pia kufungwa kuhubiri hii Biblia. Tutaihubiri vile ilivyo, lakini wewe sasa ndio wa kujichukulia nini hatua, kile utakachofanya. Simama kwa miguu yako na kuanzia leo maneno yawe mazuri. Haleluya! Kuna mtu ana swali labda kidogo? Kama kuna mtu ana swali, nafikiri tuko sawa. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako, na nina imani tunaenda vizuri. Haleluya! Ndugu Benson, nataka uje mbele. Neema ya kuomba ipo ndani yako. Nataka uwekewe nyimbo moja ya worship, uombe na watu na uombee watu, si ni sawa? Karibu sana wapiga vyombo, karibuni. Leo Benson atatuombea kwa sababu kila mtu yuko na roho ndani yake na ni vizuri kutii kila mtu na kumheshimu. Karibu ndugu Benson, jiweke tu tayari. Benson anapoomba, hakika vita ulivyo navyo kazini, vita na watoto wako zinaenda kuisha, vita ndani ya ndoa Hekima ya ndoa tumekosa, tunaishi bila hekima ya ndoa. Haleluya! Hebu fikiria, mumekosana kidogo, alafu mwanaume mzima mwenye kidevu kirefu kama cha paka anafura mwezi mzima. Mwanaume akiletewa sima na nyama, lakini anaichungulia nyama nyingi zile anaziacha tu zinaenda, lakini anavumilia, amefura. Ya nini ufure? Haleluya! Samehe mwenzako na mambo isonge mbele. Karibu, karibu, karibu. Amen. Hata unaweza tumia hii. Amen.
Haleluya. Basi tunaingia kwa kipindi cha maombi. Pahali popote ulipo, mwamini Yesu tu. Tumehubiriwa habari za imani. Mwamini Yesu mahali ulipo. Uwe wewe ni mgonjwa, uwe unapitia mambo mbalimbali kazini, nyumbani na mahali popote pale, mwamini huyu Kristo ya kwamba anaweza. Haleluya.